Yes, bana, kutokana na idadi kubwa ya vifo vya watumishi wa Mungu ambayo inaendelea kushika ama kwenda kwa kasi kweli kweli, na wengi tulisikia bwana majuzi msaidizi wa Mtume Mwamposa ambaye anafahamika kwa jina la Pastor Jonathan alifariki dunia, na baadaye bwana tukaja tukasikia wanakwaya wa kanisa la KKKT ambao walikuwa wanakwenda kuzika huko Machame walipata ajali ndani ya gari, walikuwa 25, lakini baada ya kupata ajali watano walifariki pale pale. Haikuishia hapo, tukaja jana tukasikia mtumishi wa Mungu lakini pia ni mtangazaji huyu Ombeni Phil amefariki dunia mara baada ya kuumwa ghafla mahali ambako alikuwa amelazwa huko Lugalo kama sikosei ya hivyo. Sasa mwimbaji wa nyimbo za Injili mama yetu Upendo Nkone akawa ameona hii haijakaa sawa, akaamua kuandika waraka huu wa kutaka watu wote waweze kuombea vifo, yani kukemea kabisa hizi roho za vifo. Upendo Nkone alianza hivi: jamani, tuombe Mungu tukatae mauti kwa jina la Yesu Kristo. Msiba, msiba, msiba hapana, ajali hapana. Mungu aingilie kati. Mungu tuokoe, Baba tuponye. Mungu natoa pole sana kwa wote mliopatwa na misiba. Mungu wa mbinguni awape faraja yake. Naombea wasafiri wote, Mungu awalinde mfike salama mwendako. Tunawaombea pia madereva wetu, Mungu awaongoze. Kama hujawahi kufunga na kuomba, basi jikaze, jifunge, kataa mauti nyumbani mwako. Ombea na wengine unaowajua na usiowajua. Kuzimu imechachamaa, inakula watu, tuombe Mungu aturehemu. Hivyo ndivyo ambavyo amemalizia kuandika mwimbaji wa nyimbo za Injili mama yetu Upendo Nkone. Maoni yako ni yapi? Je, uko tayari kuungana na Upendo Nkone ama kuungana na watu wote ambao wameingia tayari kukemea hizi ajali za vifo? Basi kama wewe ni mmoja wao, unaweza ukachukua muda wako mfupi na ukafunga na kuomba kwa ajili ya kuzikemea hizo ajali.